Yeye mwenyewe ameomba kuondoka. Kwa kifupi unaweza kusema bwana Ngoma ameikataa Simba. Simba baada ya kuona ana perform vizuri katika mechi kadhaa zilizopita, yes,
Za hivi karibuni.
Ah.
walikuwa wanataka kumpa mkataba mwingine tena aendelee kuwepo ndani ya kikosi chao.
Ndio.
Mm.
Lakini Fabrice Ngoma mwenyewe kwa kuchungulia anaona kabisa yeye sio chaguo la kwanza kwenye kikosi.
Mm.
Yaani kuna watu wapo mbele yake. Kwa hiyo anataka kuondoka, ina maana apewe thank you.
Mm. Mm.
Aondoke sasa, mkataba utakuwa umeisha, aondoke akatafute maisha sehemu nyingine.
Ah. Kuna
Ngoma anaamini kucheza Simba inatosha. Kwa hiyo mwisho wa siku Fadlu akapiga hesabu zake sasa, akaanza, hapa anafanya nini?
mm.
Ameenda kutafuta moja ya viungo wa shoka wa kiwango cha juu kabisa kutoka top 2 league hapa Afrika.
Ah.
Huyo nitamtaja siku chache tu zijazo hapa hapa Sports Venue. Lakini taarifa ni kwamba Fabrice Ngoma amekataa mwenyewe kuongeza mkataba ndani ya Simba. Wakati huo huo watu wanajiuliza Mpanzu atachukua nafasi ya nani?
Mm.
Ya Ayub Lakred.
Ah, si amepona majeraha na anarejea kabisa.
Ndio amepona, lakini Mpanzu atachukua nafasi yake.
Ah.
Ni hivyo tu. Kwa yule mtu ambaye kuna mwamba anaitwa Zuberi yupo Makete huko.
Anaulizia sana hiyo.
Anaoni shabiki wa Simba. Alikuwa anaulizia sana hichi kitu. Nikasema nitamjibu tena leo hii. Kwa hiyo Ngoma anaondoka, Simba wanaleta kiungo mwingine wa shoka.
Anaondoka kwa sababu hana furaha au ah, okay.
Anataka kabadilishe maisha sehemu nyingine, akatafute changamoto mpya. Kwa hiyo yani Simba walikuwa wanamuona bwana wewe unafaa kuendelea kuwepo.
Mm.
Lakini akasema bwana mimi natosha.
Ila kwa Ayubu angemwacha tu.
Hivi Ayubu eh?
Yaani Ayubu angebaki.
Asa Ayubu si anaweza akatolewa kwenye usajili akaendelea kuwepo kwenye mechi za kimataifa, akatolewa huko kwenye ligi tu. Kwani kuna
Mm.
Sema sasa France, changamoto Simba wana magolikipa wangapi?
Watano.
Alafu hao magolikipa watano na magolikipa wawili wa kigeni.
Wawili wa kigeni.
Mm.
Alafu then unataka kumuongeza mchezaji mwingine. Kwa hiyo sioni kama kuna faida ya Ayub Lakred kuweza kuwepo.
Mm.
Hivi kuna uhai wa Aishi Manula kweli pale Simba? Mimi naona kama mkataba wake ukiisha yule anaondoka yule.
Uhai haupo, kiuhalisia mbaki tu kumalizia mkataba wake hichi kipindi ambacho kimebakia, ili mradi aweze kuwa free agent aondoke.
Eh. Mm.
Lakini kwa upande wa Ngoma, kitu kikubwa ambacho yeye amekiangalia kwamba yeye sio chaguo la kwanza ndani ya kikosi cha mwalimu.
Mm.
Sasa hivi amekuwa akipata nafasi kwa sababu ya kuto kuwepo kwa Yusuf Kagoma, lakini partnership ya mwalimu Fadlu Davids tunaifahamu, Yusuf Kagoma pamoja na Debora Fernandes Mavambo.
Mm.
Kwa hiyo Ngoma yeye anahitaji timu ambayo itampa priority ya kuanza, na ndio maana tunaona kama hivyo amewagomea Simba kipindi ambacho wameonyesha nia ya kumuhitaji.
Lakini ana injury nyingi naye Kagoma, unajua. Kagoma mwanzo wa msimu alikuwa na injury, katikati hapa msimu umefika mechi 9 hizi tena injury nyingine. Uone ukiwa na Ngoma unakuwa na faida ya viungo wengi.
Ya, na moja kati ya vitu ambavyo naviona, yani Fabrice anapoondoka haondoki tu kama ni mchezaji mzuri.
Mm.
Anaondoka pia ndio mikubwa na kufika mbali ni Fabrice Luamba Ngoma.
Ndio.
Huwezi kuona.
amechukua ubingwa wa shirikisho huyo.
Yes, amechukua ubingwa wa shirikisho. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mchezaji mwingine ambaye anaondoka ambaye ana experience kubwa.
Mm.
Simba target yao ni kufika mbali kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Mm.
Kwa hiyo lazima uwe na mchezaji ambaye ashaifika mpaka hatua ya mwisho kwenye hiyo michuano, ambaye anahamia atakayekuwa anawaambia kina Deborah Fernandez Mavambo, yes mna kipaji, lakini ili tuweze kushinda hizi mechi za away, ili tuweze kushinda kwenye mchezo, tunatakiwa tufanye hiki.
Mm. Mm.
Tunatakiwa tushindane hiki.
Hapana shaka akiondoka Ngoma inabidi ni pengo hilo kwa Simba tena.
Binafsi na mimi itakuwa ni pengo kubwa sana, kwa maana kwamba mara zote ambapo hao wachezaji ambao wamekuwa ni chaguo la kwanza wanapopata majeraha hajawahi mdisappoint mwalimu.
Mm.
Mm.
Kuna game alikuwa na miss kule Zanzibar kwenye mechi ngumu dhidi ya Azam FC, aliingia na alicheza vizuri sana.
Mm. Ndio.
Kwenye game dhidi ya Tanzania Prisons, mechi ngumu, alikuwa na performance bora kwangu mimi, ambayo ni performance ambayo ilikuwa inafaa kabisa hata kumpa man of the match.
Mm.
Kwa ukiangalia kwenye kipindi mara zote ambapo wanakosekanika wachezaji wa chaguo la kwanza, amekuwa akiingia na kuja kutoa ile performance bora.
Mm. Na
Kwa anapoondoka Fabrice, anaondoka na experience, anaondoka na ubora wake, lakini pia mara zote anapopata nafasi amekuwa akimuonyesha mwalimu kile kitu ambacho yuko nacho.
siku hizi na siku hizi nilikuwa namuona anapewa kitambaa pia cha unahodha na ndani unamuona Shomari Kapombe. Kuna wakati Shomari alikuwa anavaa ikiwa Mohamed Hussein hayupo, lakini saa hizi havai Shomari, anavaa Ngoma.
Yes. Yeah. Yeah. Anavaa Fabrice, yeah.
Sasa unaona kwamba ana kitu, yani kuna kitu ambacho
Yani mwalimu
Ni kiongozi especially, yani huwezi ukamnyima kitambaa Fabrice Luamba Ngoma mbele ya Shomari Kapombe. Yani ukiangalia tu experience aliyokuwa nayo Ngoma na Shomari ni vitu viwili tofauti.
mafanikio waliopata kwenye mechi yeah.
Hata ukiangalia mafanikio na ubora wake ambao anakupa kwenye game, kuna muda yani hata jinsi ambavyo anaweza kuorganize wachezaji wenzake na
Na ndio mchezaji tajiri Kongo
mm.
kuongea nao.
Fabrice Ngoma.
Mm.
Hao wachezaji wanaocheza Ulaya wote hao, usimuone ajivune yule bilionea Fabrice Ngoma.
Mm. Hii mpya hii.
Ndio nakwambia sasa, katika ligi kuu ya Bongo wanaocheza ligi kuu hawa hakuna
Kweli? Mm.
Mm.
mchezaji yoyote anayemgusa Fabrice Ngoma. Amewekeza Morocco, amewekeza Ufaransa.
Mm. Ndio.
Yeah, yaani unavyomuona babake ni mtu mzito sana Kongo Fabrice Ngoma.
Sio kwa mambo yale ya kupuliza.
Tulia wewe bwana.
Huyu sio kama Matampi.
Hayo unasema wewe.
Huyu sio kama Matampi.
Unajua
Huyu sio kama Matampi.
sio kama Matampi.
Yeah.
Yaani Fabrice Ngoma
Si ndugu hawa? Eh. Eh.
Ndio mchezaji bilioni, yani tajiri kuliko wote ligi ya Bongo. Watu hawajui, yani Morocco amefanya uwekezaji.
Ndio.
Ufaransa ni kama nyumbani, lakini ukimuona hivi huamini kama ndo yeye, yani ni
Mm.
Ila Ngoma pia sio mkubwa sana.
yes. So mkubwa sana kiumri, lakini ana mafanikio makubwa kwenye mpira huu wa miguu, kwa sababu kumbuka amechukua kombe la shirikisho 2021 ilikuwa
Ila maji ya jioni.
Yes, na Raja.
akiwa na kikosi cha Raja Athletic Club.
Yes.
Mm.
Yes, ameshacheza fainali akiwa na AS Vita pale.
Na AS Vita.
Amecheza fainali pia ya CAF Champions League Vita pale pale.
Yes. Yeah.
Nakumbuka kipindi kile akiwa bado kijana mdogo mdogo sana hivi.
Wasimwache.
E bana, sawa, imetosha kabisa katika kuiangaza.
Experience aliyokuwa nayo Ngoma na Shomari ni vitu viwili tofauti.
Mafanikio waliopata kwenye mechi.
Hata ukiangalia mafanikio na ubora wake ambao anakupa kwenye game, kuna muda ni hata jinsi ambavyo anaweza kuorganize wachezaji wenzake na kuongea nao.
Yeah. Na ndio mchezaji tajiri Kongo Fabrice Ngoma. Hao wachezaji wanaocheza Ulaya wote hao. Usimuone ajivuni ule. Bilionea Fabrice Ngoma.
Hii mpya hii.
Ah, ndo nakwambia sasa.
Kweli?
Katika ligi kuu ya Bongo wanaocheza ligi kuu hawa, hakuna mchezaji yoyote anayemgusa Fabrice Ngoma.
Mm.
Amewekeza Morocco, amewekeza Ufaransa.
Ndio.
Yeah, yaani unavyomuona babake ni mtu mzito sana Kongo Fabrice Ngoma.
Sio kwa mambo yale ya kupuliza.
Ah, tulia wewe bwana.
Huyu sio kama Matampi.
Hayo unasema wewe. Wewe unajua
Huyu sio kama Matampi. Huyu sio kama Matampi.
sio kama Matampi. Yaani Fabrice Ngoma ndio mchezaji bilioni, yani tajiri kuliko wote ligi ya Bongo.
Si ndugu hawa?
Watu hawajui, yani Morocco amefanya uwekezaji.
Ndio.
Ufaransa ni kama nyumbani, lakini ukimuona hivi huamini kama ndo yeye, yani ni
Mm.
Ila Ngoma pia sio mkubwa sana.
yes. So mkubwa sana kiumri, lakini ana mafanikio makubwa kwenye mpira huu wa miguu, kwa sababu kumbuka amechukua kombe la shirikisho 2021 ilikuwa
Ila maji ya jioni.
Yes, na Raja.
akiwa na kikosi cha Raja Athletic Club.
Yes.
Mm.
Yes, ameshacheza fainali akiwa na AS Vita pale.
Na AS Vita.
Amecheza fainali pia ya CAF Champions League Vita pale pale.
Yes. Yeah.
Nakumbuka kipindi kile akiwa bado kijana mdogo mdogo sana hivi.
Wasimwache.
E bana, sawa, imetosha kabisa katika kuiangaza pia kwa
Experience aliyokuwa nayo Ngoma na Shomari ni vitu viwili tofauti.
Mafanikio waliopata kwenye mechi.
Hata ukiangalia mafanikio na ubora wake ambao anakupa kwenye game, kuna muda ni hata jinsi ambavyo anaweza kuorganize wachezaji wenzake na kuongea nao.
Yeah. Na ndio mchezaji tajiri Kongo Fabrice Ngoma. Hao wachezaji wanaocheza Ulaya wote hao. Usimuone ajivuni ule. Bilionea Fabrice Ngoma.
Hii mpya hii.
Ah, ndo nakwambia sasa.
Kweli?
Katika ligi kuu ya Bongo wanaocheza ligi kuu hawa, hakuna mchezaji yoyote anayemgusa Fabrice Ngoma.
Mm.
Amewekeza Morocco, amewekeza Ufaransa.
Ndio.
Yeah, yaani unavyomuona babake ni mtu mzito sana Kongo Fabrice Ngoma.
Sio kwa mambo yale ya kupuliza.
Ah, tulia wewe bwana.
Huyu sio kama Matampi.
Hayo unasema wewe. Wewe unajua
Huyu sio kama Matampi. Huyu sio kama Matampi.
sio kama Matampi. Yaani Fabrice Ngoma ndio mchezaji bilioni, yani tajiri kuliko wote ligi ya Bongo.
Si ndugu hawa?
Watu hawajui, yani Morocco amefanya uwekezaji.
Ndio.
Ufaransa ni kama nyumbani, lakini ukimuona hivi huamini kama ndo yeye, yani ni
Mm.
Ila Ngoma pia sio mkubwa sana.
yes. So mkubwa sana kiumri, lakini ana mafanikio makubwa kwenye mpira huu wa miguu, kwa sababu kumbuka amechukua kombe la shirikisho 2021 ilikuwa
Ila maji ya jioni.
Yes, na Raja.
akiwa na kikosi cha Raja Athletic Club.
Yes.
Mm.
Yes, ameshacheza fainali akiwa na AS Vita pale.
Na AS Vita.
Amecheza fainali pia ya CAF Champions League Vita pale pale.
Yes. Yeah.
Nakumbuka kipindi kile akiwa bado kijana mdogo mdogo sana hivi.
Wasimwache.
E bana, sawa, imetosha kabisa katika kuiangaza pia kwa.